Yaqulu Allahu tabaraka wa taala, walaqad karramna bani adam wa hamalnahum fil barri wal bahri warazaqnahum min at-tayyibat ila akhir al-aya. Allah mtukufu anasema, wallahi hakika tumemkirimu mwanadamu, tumemthamini mwanadamu, tumempa takrima mwanadamu, na baada ya kumfanya hivyo tukampa ilmu, tukampa akili ya kutengeneza vyombo vya safari ambavyo vinapita barani na baharini, lakini pia vile vile tukampa riziki zilizokuwa nzuri. Allah mtukufu anaeleza thamani ya mwanadamu, amempa ilmu na amempa akili, lakini akampa vyakula vizuri. Lakini mwanadamu huyu leo ameshindwa kuitumia akili yake katika mambo yaliyokuwa mazuri. Allah mtukufu amempa riziki nzuri, lakini inafikia mahala anatumia visivyo vizuri, tena visivyo vyenye faida. Wapo watu wameathirika na mihadarati, madawa ya kulevya, na wengine bado wanaona athari za wenzao na wao bado wanajifunza. Hawa ni wale ambao Allah mtukufu akasema, afala taqilun, je, hamna akili au hamzingatii? Hawa ni wale ambao wameshindwa kujua thamani waliopewa na Allah mtukufu. Ikiwa unatumia mihadarati, unatumia vyenye kukudhuru, achana navyo. Tambua kwamba Allah mtukufu amekuthamini wewe, amekukirimu, amekupa akili, na akili yako itumie katika mambo mazuri, na umepewa chakula kizuri kitumie, usitumie mihadarati ambayo inaporomoa afya yako na itapelekea mpaka mwili wako kuharibika. Haya ni kwa watu ambao wenye kuzingatia.